Zako. Ndiyo mtu atimize ndoto yake, lazima utoke kwa ukawaida, ile yenye umezoea, yale mambo yenye umezoea kufanya ama umelelewa yakifanyika, lazima utoke katika ukawaida, ndipo wafikie katika malengo yako. Lazima uache kufanya vitu katika ukawaida. Kiaje? Umekuwa Mkristo mwenye unaingia katika nyumba, maombi yako ni yale yale, ni kama umegramu. Yaani hiyo maombi ni kama uliandikiwa tangu uokoke. Maombi yako ina formula. Yaani hata mtu akikusikiliza siku mbili anajua ukiwacha kusema hivi utasema hivi. Ndio sababu nilisema usinisikie nikiomba kwa ndimi na wewe ukaone natoa vizuri, wewe ukagiramu. Sasa kila wakati ndio watu wakuone wewe umejazwa roho, unaomba ile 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 maombi ile ile. Kama mtu ni mgonjwa, maombi ni hiyo. Kama mtu anahitaji kazi, maombi ni hiyo. Kukemea pepo, maombi ni hiyo. Unajua tunakushangaa. Na utapata umesalia katika hiyo eneo, umebaki tu katika hiyo kiwango chenye watu walikuona last year, ndio bado utakuwa katika hiyo kiwango. Ili utimize ndoto zako, lazima utoke katika ukawaida, uanze kufanya vitu katika njia tofauti, uanze kuwaza kwa njia tofauti, uanze kuongea kwa njia tofauti. Haleluya. Number 2, ili utimize ndoto zako itabidi ubadilishe mazingira, environment. Lazima uwe na mazingira mengine mapya. Kinamna gani? Timo, nataka kununua gari na watu wenye naongea na wao ni watu wa baiskeli na pikipiki. Ndio watu wenye nashinda nao, ndio watu wenye napiga nao story, ndio watu wenye naambia nataka kununua gari. Na ni hao watu ndio nakaa ndani. Kulingana na thinking capacity ya akili ya hao watu, ndio mimi nitoke niweze kununua hiyo gari, lazima nibadilishe mazingira. Kinamna gani? Itanibidi nianze kutafuta watu wenye wako na magari, waanze kunieleza gari fulani ukinunua lina shida hii, gari fulani ukinunua lina uzuri huu, gari fulani ukinunua spare part utapata, hii haitapatikana. Ndio ninapoingia kununua gari tayari niko na experience. Halo? Sikia. Sisi ni kanisa ndogo, ndio tunakuwa, ndio tukue tufikie viwango vyenye tunahitaji. Hatuwezi tembea na watu wenye wana kanisa ndogo, kwa sababu kuwaza kwetu itakuwa ni hiyo hiyo kiwango tu ndio kuwaza. Lazima uconnect kwa watu wenye wako na washirika 1000, wako na washirika 2000, ndio wakwambie ukihubiri hivi na hivi na hivi utaharibu, fanya hili na hili na hili. Ndio ndoto ya PFI kuwa kubwa iweze kufanya nini? Kutimia. Una ndoto ya kuoleka au kuoa. Ngoja nianze na kuoleka. Kwa vile tuna tofauti ya kuoa na kuoleka, si ndio? Uko na ndoto ya kuoleka, alafu marafiki, kwa lugha nyingine wanasema washikaji wako, ni watu wenye walivunja ndoa zao, wako single. Kwetu tunasemanga zing'ombe za gadura mugoye, zile ng'ombe ambazo zilikata kamba, haujui ilikuwa imefungwa na seng'enge, haujui ilikuwa imefungwa na nyororo, haujui ilikuwa imefungwa, lakini ilikata ikaruka fence.
Sasa wewe unataka kuoleka na hao ndio washauri wako, hao ndio washikaji wako, hao ndio unatafuta mpige gumzo ya wewe kuoleka. Sasa unatarajia upewe advice za aina gani? Venye wanaume wote ni umbwa, si ndio? Venye wanaume wote walizaliwa na mama mmoja, venye wanaume wote ni mashetani, venye afadhali kukaa peke yako una starehe. Una uhakika ndoto yako ya kuoleka utafikisha? Hauwezi. Lazima ubadilishe mazingira. You must change. Sikia, Timo anataka kuwa international preacher, lakini watu wenye anatembea nao ni wajera, hadi watu wajera wanaongelea mambo ya mururu mururu, sijui nini, yaani hizo ndio vitu zenye wanaongelea. Marafiki zake wote ni walevi. Nataka kuwa international preacher, marafiki zangu wote walevi, yaani wote. Na nilisema hapa, ukipata unatembea na rafiki wanne ni wezi, ujue tunatarajia mwizi wa tano ambaye ni wewe. Biblia inasema enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Hiyo ni methali. Tembea na watu wenye wana ufahamu wa kitu chenye wewe unahitaji, nawe utamiliki hicho kitu. Unataka Mungu akufanyie nini? Atakwambia mzee atoke kwa Uislamu akuje kwa Ukristo. Sasa maombi ya emergency ndio hayo, haikuwa kwa hiyo program, ni emergency. Zaburi 92. Nikupa hapa kitu yenye inahitaji masikio ya ndani ili uyaelewe. Ni mambo magumu magumu yenye inahitaji masikio ya ndani sana ili uyaelewe. Sikia, Biblia inasema hivi, Zaburi 92 tuanzie mstari wa 10. Biblia inasema hivi: bali pembe yangu imeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Sijui nani ako na kizungu hapo, anirushe tu mstari hiyo kwa kizungu. Utasoma kwa nini? Kwa vile si unajua tuna rekodi huku. Kama huna microphone leo utakiona. Shika hii, kuja chukua hii. Ya Sophie ilienda wapi? Akae nani? Amen.
Kizungu inasema, "But my horn shall thou exalt like the horn of an unicorn. I shall anointed with fresh oil."
Fresh oil. Last, kana hiyo mic hapo. Last niliongelelea, si last, ilikuwa kwa YouTube. Nikaongelelea kuhusu divai katika viriba. Tuna maono, tuna mahali penye tunahitaji kukua.
Amen.
Tuna viwango tunahitaji. Mungu alete watumishi ndani ya nyumba. Nataka kuondoka.
Verse 12.
Ingia hapo 12. Rudi 11. Tu, sikuwa nimemaliza kufafanua.
11.
Na jicho.
My eyes also shall see my desire on my enemies, and my ears shall hear my desire of the wicked that rises up against me.
Na sikio, anasema sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Wakati wenye unataka kutimiza ndoto lazima ujue ni watu gani. Wacha nikwambie hivi, hauwezi pigana na kitu yenye hujui, hauwezi. Nilikuwa mahali jana, tulikuwa na kesi nikaitwa,